Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, wewe ambaye ndiye mwanafamilia wa media hii. Nina furaha kukukaribisha katika YouTube channel yetu ambayo huwa inakusogezea jirani matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, iwe siasa, matukio, burudani na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bwana yule Kingbae ambaye ni mpenzi mpya ama mpenzi wa sasa wa Zari the Boss Lady ameamua kujitokeza vyema, maana muda mwingi Zari alikuwa amekuwa akimposti Kingbae Kingbae, lakini hawatu hawakuwahi kumuona. Sasa ameamua kujidhihirisha wazi kwa kuandika ujumbe mrefu sana akimjulia ama akimtakia heri ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mpenzi wake Zari the Boss Lady. Sasa baada ya ujumbe huo mrefu, malkia wa Instagram, yani Mange Kimambi mwenye Instagram yake alikuwa kimya kidogo likizo. Sasa amerudi na comment bonge la nyundo akimshushia huyo Kingbae wa Zari the Boss Lady. Sasa kabla tujaenda kujua ni kitu gani ambacho Mange amekizungumza kwa huyo Kingbae, naomba tuisome kwanza huo waraka, barua ama ujumbe mrefu na mzito wa kimahaba, mapenzi, malove wa Kingbae huyo kwenda kwa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa tunakuja kujua jina rasmi la huyo Kingbae, anaitwa Frederick Nwama. Ameandika hivi namnukuu, mtoto kapendeza, akamtagi Zari the Boss Lady. Just when I thought of giving up to the fact that true love doesn't exist, you came and show me the best of it. Akasema nilipokaribia kukata tamaa na kukubaliana na hatima kwamba mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli hayapo ulimwenguni, ulikuja na kunionyesha sehemu ya ubora ya mapenzi. Akasema thanks for being you for me, asante kwa kuwa wewe kwangu. You are and always have been my dream girl. Utakuwa na utaendelea kuwa mwanamke wa ndoto zangu daima. Even before I spoke to you on Eddie's phone, your vision was in my mind just as you are. Anasema kabla sijazungumza na wewe kupitia simu ya Eddie, mtizamo wako ulikuwa katika ubongo wangu kabla kama ulivyo wewe. I spent days upon days thinking about what in the world I could possibly write for you that would make this birthday amazing. Anasema nimetumia siku na siku nikifikiria ni kitu gani katika huu ulimwengu naweza nikakiandika kitakachoonyesha ama kitakachokufanya katika siku yako ya kuzaliwa ikawa ya utofauti. I spent hours upon hours trying to figure out what to say. Nimetumia masaa kwa masaa nikijaribu kudadavua ama kutambua ama kufikiria ni kitu gani naweza kusema. Anaendelea anasema nothing was as sincere as me wishing you a happy day. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa na ukweli na udhati ndani yake kama vile mimi ninavyokutakia siku njema, siku yenye furaha. Not just today but every day. Na si kwa leo tu, lakini kila siku. It's simple. Our happiness, yeah, no, it's simple. Your happiness is my happiness. Ni rahisi. Furaha yako ni furaha yangu pia. Your life began on this day. Maisha yako yalianza siku kama ya leo. My life began the day we spoke. Maisha yangu yalianza siku tuliyozungumza. I'm so glad both days happened. Nina furaha iliyokithiri kwa sababu siku zote hizi mbili zilitukia. Kipenzi cha roho. As time keeps going by, you are moving and growing older. Anasema kipenzi cha roho, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kukua na kuwa mtu mzima. In each minute of an hour, katika kila dakika ya saa, each hour of a day, akasema katika kila saha ya siku ya kila siku, each day of the week, kila siku ya wiki, each week of the month and each month of the year, kila mwezi, kila wiki katika mwezi na kila mwezi katika mwaka. Mama yao, let me use this letter to validate all my love for you. Mama yao, naomba nitumie barua hii kudhihirisha mapenzi yangu kwako. Before we spoke, I didn't believe it. Kabla tujazungumza nilikuwa siamini. I didn't believe it was possible to love someone so deeply and completely. Nilikuwa siamini kwamba kuna uwezekano wa kumpenda mtu kwa moyo wote na kwa roho yote kwa ujumla. Alafu akaendelea akasema, but you have given me faith that true love really does exist because I share it with you. Amesema umenipa imani kwa sababu umenieleza, umenionyesha kwamba mapenzi ya kweli kweli yanapatikana ulimwenguni na umeshiriki nami. Akaendelea akasema, most importantly, I love the way you complete me. Anasema kitu cha muhimu zaidi, ninapenda vile ulivyonikamilisha. You are my the soulmate I thought I'd never find. Wewe ni soulmate, wewe ni seme pacha wa nafsi yangu, ama mtu tunaendana kinafsi ambaye sijawahi kumpata. You cheer me up when I'm down, unaninua pale ninapohisi niko chini, ama unanitia moyo ninapohisi kukata tamaa. And help me find balance when my world is out of control, na unanisaidia kutafuta usawa pale ninapohisi ulimwengu wangu unapoteza mwelekeo. You make me want to do same for you. You make me want to do the same for you. Unanifanya nijaribu kufanya kama ulivyonifanyia. Anasema as you can see, kama unavyoona, today, leo, I have decided to go bigger than texting. Leo nimeenda mbali zaidi ya kuandika. I felt like writing what I know. Nafikiria ama nimehisi kuandika kile ninachokijua. I don't tell you enough. Nahisi sijakueleza vya kutosha. And we may not live in the same country or even on the same continent. Tunaweza tusiishi katika nchi moja au katika bara moja. Hold on. Vumilia. Which continent is UAE again? But you are always with me in my heart. Anajaribu kumweleza kwamba ni namna gani hata kama haijalishi wanaishi kwenye nchi tofauti ama kwenye mabara tofauti, lakini muda wote yupo katika mwili wake na akili yake. You are in my heart and my mind. Today I'm wishing you a very happy birthday. Leo nakutakia siku njema yenye furaha tele katika kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. And hoping that you enjoy every moment of your special day. Na nikitumaini kwamba unafurahia kila wakati wa siku yako ya kuzaliwa ambayo ni siku maalum. You are such a special person to me. Ni mtu wa kipekee sana kwangu. And I hope that you are happy where you are. Na natumaini kwamba una furaha pale ulipo. And never stop living your beautiful life for the fullest. And never stop living your beautiful life to the fullest. Na usiache kuishi maisha yako mazuri kwa ukamilifu. Akamalizia kwa hashtag ya hashtag to God be the glory, hashtag nakupenda, hashtag wewe ni wangu, hashtag nakutamani. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, hiyo ni barua nzito yenye ujumbe mzito wa kimahaba kutoka kwa huyo Kingbae wa Zari the Boss Lady, akimtakia ama akimjulia heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi wake. Zari naye hakuwa nyuma, akajibu pale chini comment, alisema hivi: "Thank you baby, asante mpenzi, glad to have you in my life, na furaha iliyokithiri kuwa nawe katika maisha yangu." Akaweka emoji vya love pale, mtu mwenye mapenzi mapenzi. Akasema thank you for having my back and loving me how one is supposed to be loved. Asante kwa kuwa nyuma yangu na kunipenda vile mtu anavyostahili kupendwa. I appreciate you. Na thamini na natambua uwepo wako. Hiyo ilikuwa ni comment ya Zari the Boss Lady kwa Kingbae wake huyo mpenzi wa maisha. Sasa issue imekuja kwa huyu Malikia wa michambo, malikia wa Instagram yake Mange Kimambi akashuka na comment ambayo si rahisi watu kutarajia, lakini kama unavyomjua Mange huwa haishiwi vituko. Yeye ameandika hivi: jamani shemeji, akaweka viemoji vya kucheka sana. Akasema kwa hiyo mapenzi yote haya ni ya kuongea kwa simu tu. Akasema du, kwa hiyo shemeji unaangaliaga tu demu wako anavokatika na plate number za baba lao, akimaanisha gari ambayo anaitembelea Zari yenye plate number iliyoandikwa baba lao. Anasema kweli wanaume mtafute hela, huyu hana hela ndo maana b tukinao bado akili kwa dai na kojoa mie. Kwa amejaribu kuonyesha kwamba huyu jamaa hana hela na ndio maana Zari the Boss Lady muda wote akili ipo kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho sidhani ama sijui kama ni kweli. Hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, lakini kupitia comment hiyo ya Mange Kimambi watu wamejibu wengi sana, wengine wakimsupport Mange, lakini wengine wakionyesha wakimsema wazi Mange kwamba ana roho mbaya, anajaribu kumfuatilia Zari the Boss Lady ambaye hana muda naye. By the way, Zari ni superstar, that's why most of the time anapenda kumuongelea. Lakini pia wengine wameenda mbali kwamba ya nini kumwattack Kingbae wa watu, ila wengi wanasema asante, bora birthday imetufanya tumjue huyo Kingbae. Sasa hiyo moja. Mbili, kuna Mkenya mmoja pia ambaye amekuja kucomment akiwa kashifu wa Tanzania, akasemaje kwamba anahisi Watanzania bado hawajaona hiyo post ya Kingbae, au labda kuna tatizo la lugha. Lakini wabongo hapo ndo wameonyesha hasira zao kwa kweli, wamekuja juu sana wakimwambia ni namna gani wao wanapenda lugha yao na wanathamini lugha yao, lakini wengine wamwambia kama wanamwattack wale wasiompenda Zari waende nao personally, wasijumuishe watu wengine ambao ni Watanzania kwa ujumla, huku wakisema tunahitaji translators. Kwa ni hayo ndugu mpenzi msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, ambapo wengi sana ama ishu kubwa sana imekuwa ya Mange na huyu Zari the Boss Lady. Lakini Zari kidogo kaonyesha busara, hajahangaika sana na Mange Kimambi, isipokuwa followers ndio waliohangaika naye sana. Tupe maoni yako, unahisi je, Mange alikuwa sahihi kumwataki mtoto wa watu, kijana wa watu, mbaba wa watu, au ni uonevu kwa Zari the Boss Lady? Na je, alichokizungumza kina ukweli ndani yake kwamba jamaa hana hela ndio maana anaandika ujumbe mrefu wa kubembeleza mapenzi kwa Zari the Boss Lady? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa David Mwaktalu Sadave, mpaka muda na wakati mwingine.